Jacaranda oye! Mimi ni moto wa kuotea mbali, na mimi nitagonga msumari kwa kichwa, kwa sababu sijui kudanganyana. Kwanza nataka kusema hivi, nimepata kama bwana Spika amesema leo we have to do tethering. There is no free grazing here. So on these 3 points I will talk about each a minute. Kama serikali wanafikiria wanataka kufence Jacaranda, I think the government lacks priority. Kitu ya kwanza serikali inafaa kufence ni boda ya Kenya na Somalia. Huko ndio kuna danger. There is no danger in Jacaranda. You cannot come that you want to fence Jacaranda because people gather here to meditate. We come here to speak about the plight of our mothers, fathers and grandfathers at home. Kama rais ambaye alikula Biblia bandia anasema anaongeza mambo ya NHIF, wazee ambao wako nyumbani ambao hawana kazi, pesa wazee kwanza rais amekula, anatafuta kitambi na pesa ya wazee. Wewe ushakula pesa ya wazee na unaongezea NHIF. Sisi tumezoea kukufa rais, wacha kutuongezea mambo ya NHIF. Hatutaki kuwa healthy, tukue healthy, kwani sisi ni nguruwe unataka kutukula? We don't want to be healthy. Wacha tugonjeke, tukikufa we go back to God who brought you. Si wewe unasema wewe ni rais wa Yesu. Tunataka kuenda kukutana na huyo Yesu wako tuone sura yake. Kama mtu atafence hii Jacaranda, I want to be categorical. Kama wewe ni ministry wa interior unisikize vizuri kwa sababu mimi ni hatari. I am dangerous. Kuja hapa fence hii uwanja. Sisi kuna mnyama moja tu ambaye tunaogopa ni mamba ambaye ilifanya baba asifike Kanaan. Kama hujaweka mamba hapa, hata uweke fence ya stima, tutabomoa na tuingie hapa. We cannot boycott our national duty because you have fenced our parliament. The Jacaranda is a global people's parliament recognized by Biden and King Charles. Wewe rais wa mwitu, rais amekula Biblia kwa mto huko Kasarani, unatuambia nini? I'm not scared of a failed president. Jambo ingine, unapata mtu amevaa koti oversize na NHIF building ati anaongeza pesa. Kama kuna watu ambao tunataka wale kikosi maalum itekelezee Al-Shabaab, kama unasikia, fanya kazi hapa hapa hapa, hapa juu. Mali wanaongeza hizo pesa hapa juu. Wacheni kupiga magari imebeba makaa, wachana na gari. Kuna mjengo hapa juu kubwa sana, kuna wezi hapo ndani. Come and bomb blast. Kwani ni kesho? Sisi Kenya ikiungua, mimi najua barabara ya kurudi South Sudan. I will go there and stay there. Kwani niko na I have nothing to lose. Jambo ya mwisho nataka kusema, serikali ya kaunti ya Nairobi, serikali ya kaunti ya Nairobi, mumekuwa wezi, mumekuwa cartels. You have become insensitive to the plight of Kenyans. Hakuna vile governor anaamuka asubuhi baada ya kuvuta sigara ime expire, unatangaza ati unanunua meli Nairobi. Meli unanunua unatumia kwa sewage. Meli unatumia kwa sewage. Ati ameona El Nino inakuja, ati ananunua meli. Hata kaunti ya Kisumu haijanunua hizo vitu. Are you mad? Kama ni minyoo imeingia kwa akili, deworm and think properly.